Nisisitize yafuatayo. Moja, matumizi sahihi ya EFD, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara wanauza wakisha wanatoa risiti sahihi, lakini hata wale wanunuzi wanatakiwa wadai risiti sahihi, lakini pia hata wale ambao wanastahili kununua au kutumia mashine za EFD wanatakiwa wanunue na kutumia. Kama mkoa kuna mikakati mbalimbali ya kuwafikia, lakini sasa hivi tumemfikia kila mtu na tunahakikisha kila mtu kuna taarifa yetu ambayo tunayo kila mwenendo wa utoaji risiti wa mlipa kodi mmoja mmoja. Tushawataarifu kila mtu namna ambavyo anapotoa mwenendo wake, na niseme tu baada ya muda huu wa kuwataarifu wale ambao bado wataendelea kutotoa risiti, basi hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini eneo la pili, eneo la magendo, niseme tu wafanyabiashara wote TRA tupo kwa ajili ya kuwahudumia wale wote ambao wanafanya magendo waache mara moja, kwani vyombo vipo na sisi tuna patrol masaa 24 tutawaona. Kama mnavyojua magendo yana athari kubwa kwenye uchumi. Ukiingiza kwa magendo maana yake serikali inakosa kodi. Ikikosa kodi tafsiri yake inashindwa kutekeleza ile midali ya maendeleo. Kama mnavyoona kwa mfano sasa hivi kuna mvua nyingi, madaraja yanakwenda na maji, yanachukuliwa na maji, miundo mbinu inachukuliwa na maji, na serikali inatakiwa iservice hiyo miundombinu. Tunawezaje? Kupitia kodi. Kwa hiyo ukifanya magendo, athari mojawapo kubwa ni serikali kukosa mapato na matokeo yake kukosa kuhudumia hizo huduma muhimu kabisa. Lakini lingine, jambo la kodi ya BODABODA, wafanyabiashara na wamiliki wa BODABODA, biashara ya BODABODA wote wanatakiwa kulipa kodi, na kodi hii ni shilingi 65,000 kwa mwaka. Ukiigawanya unapata 16,200 kwa kota. Kama mnavyojua kodi yetu inalipwa kwa awamu nne. Kila robo mwaka unalipa 16,200. Tumekuwa tukizungumza na tukitoa elimu kuhusu hili jambo, lakini mwitikio upo, lakini bado kuna ambao hawajafika ofisini kwa ajili ya makadirio. Kwa hiyo ni wasii tu wale ambao hawajafika waje ili tuweze kuwakadiria. Kama mnavyojua kutokulipa kodi ni kinyume na sheria, hivyo kuna penalty na interest ambazo zinaweza zikawakumba. Kwa hiyo ni wasii waje tuwahudumie, lakini pia nirudie tena, yule ambaye anahitaji ufafanuzi au ana mkwamo wowote basi aje ili tuweze kuzungumza naye na kuona namna gani tunamsaidia. Lakini la mwisho kabisa na muhimu niseme, ofisi yetu iko wazi. Tunawakaribisha walipa kodi. Sisi kwanza tunawajivunia kuwahudumia. Kama kuna changamoto yoyote namba zetu zipo. Managers muda wote utupigie simu ili tuweze kuhudumia. Kwa hiyo tusikae na manunguniko wakati sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo niseme tena tunajivunia kuwahudumia na pia tunajivunia sana mchango wao katika mkoa wetu.